Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, kutoka EFM tuko na rais mwenye mziki wake wanamuita Baba Tundi Afande Sele. Za saizi brother.
Eh bana, poa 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 mwanangu. Baba anasemaje?
Mzima?
Mzima mzima na nanyi wanangu. Ngali ngali yani EFM mani makucha yametokeza EFM. Yeah.
Kwanza tunakupa hongera Baba Tundi, umetusafishia mziki wetu kutoka pale ambapo uliuacha na still mpaka leo hii unaona wadogo zako mapambano yakiendelea. Kwanza unauonaje mziki wa Bongo sasa hivi kwa kipindi hiki ambako wadogo zako unaona kina Diamond, kina Harmonize wakipeperusha bendera?
Binafsi kwanza nafarijika sana kwa sababu mkulima yoyote anapenda kuona anapolima akigeuka nyuma shamba linaendelea mazao kuwa mazuri, yanang'aa, yanapendeza. Bongo Flava iko kidunia sasa hivi. Sisemi kwamba ile kimataifa iachwe, kwamba imepita Afrika sasa hivi iko dunia nzima. Kwa hiyo kuona kwamba ni mziki ambao unakimbia, unakwenda mbele, madogo wanakuwa wabunifu, wanaweza, kama itoshe wanatoa ajira kwa wenzao wengi kupitia sanaa yenyewe, mambo mengine. Kwangu mimi nadhani yani najivunia Bongo Flava kwa sababu kumbuka hata hapa nipo EFM kwa jengo kubwa ambalo limesababishwa na uwepo wa Bongo Flava, kwa sababu kumbuka Majizo ni miongoni mwa watu ambao tulibeba nao spika kichwani kupigania hii game. Lakini leo mimi niko hapa najiachia kama kwangu tu. Zamani ungesikia hapa ni kwa dingi fulani, lina kitambi, dingi fulani si la wapi, kumbe hapa kwa Majei ambaye ni sababu kubwa ni Bongo Flava imemleta hapa. Kwangu mimi nina fahari kubwa, Bongo Flava inakwenda mbele, inakwenda kuikamata dunia ipasavyo. Siku si nyingi.
Sawa sawa. Ushindi wako ambao ulishawahi kuuchukua na haujawahi kuchukuliwa na mtu yoyote Tanzania mpaka leo hii kuitwa mfalme, wengine wanajiita, lakini wewe ulipewa sifa ya kuwa mfalme wa mziki wa Tanzania. Sasa hivi kuna wafalme wengi sana. Afande Sele anauzungumziaje ufalme wake ambao haujachukuliwa mpaka leo hii?
Mimi naona tofauti yangu na wao ni kwa sababu mimi kama ulivyosema sijajipa mwenyewe au sijapewa na washaji zangu maskani au geto au chocho lolote lile pale. Mimi nilipigiwa kura kwenye magazeti kipindi kile, magazeti yako machache, nikapigiwa kura kwenye maredio. Kama haitoshi nikashindanishwa uwanjani, ukumbini Madam Jubilee, tena katika mji ambao mimi nilikuwa ni mgeni, wenzangu wengi ni wenyeji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni big time sana kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakina uongo uongo, hakina kupanga panga, hakina longolongo. Kwa matokeo yake kilichotokea kuthibitisha kama ni cha ukweli, mpaka leo unashangaa ni mfalme anabakia kuwa mimi, kwa sababu kawaida mfalme waga hana mrithi mpaka anapokufa. Umeona bana? Kwa hiyo mpaka leo imeendelea kuwa inamaanisha kwamba mimi ni mfalme, nimeendelea kuwa hivyo, ingawa naamini kwamba wako madogo ambao wanafanya vizuri sana kipindi hiki, vizuri zaidi, lakini bado mimi ni mfalme wao kwa sababu mimi nilichaguliwa na watu. Hilo tu.
Mheshimiwa, mimi ningependa tuzungumzie sana kwenye engo ya hip hop kwa sababu huko ndiko wewe ulikotokea sana. Kwa sasa hivi mziki wa hip hop kwa Tanzania unafanya poa, lakini zipo heka heka ambazo zinaendelea kwenye hip hop ambazo nadhani wewe baba hujalala, unaona kinachoendelea kwa wanao. Kipi unachoona kwenye hip hop kwa sasa kimeongezeka na kipi unachoona kwenye hip hop kwa sasa ni kama udwanzi?
Kwa sasa hivi hip hop imeenda mbele kwenye labda tuseme wasanii wana uchumi mzuri, wanaweza kutengeneza video nzuri, production nzuri, lakini kidogo kwenye maeneo ya ujumbe kidogo kama kuna namna fulani ya kutetereka. Ingawa nadhani pia wakati unawalazimisha hivyo, na ndio maana juzi kati kama unavyoona mpaka niko hapa pia ni kwa sababu niliona mapinduzi fulani yalifanyika kati ya Fid Q na Chino Wanaman. Walifanya wimbo mmoja wa mapiano, kaingiza michano kwenye Fid, kaingiza michano mle ndani. Kwa nadhani hip hop ni kama ilikuwa imestaki, lakini kama wataamka na kuacha zile itikadi za kizamani wakaamua kubadilisha mtindo mwingine, kwa maana sasa watu wanataka vitu vya kuchezeka ili wasikilize, ili wafurahi. Kwa nadhani kupitia huu mapinduzi ya kina Fid Q na hao wenzao wengine wakija wakiona kwamba mapinduzi haya yanastahili kulindwa, wakaendeleza mtindo huu, kama wanachukua mtindo fulani wanachanganya mtindo fulani wanapata kitu kingine. Nadhani hip hop itaendelea kuwepo kwa maana ile miiko yake ya watu kufanya michano, kuzingatia vina, lakini kiujumla kwenye upande wa mashairi kidogo kama imekwama, ila kwenye kufanya kitu kilicho bora, nyimbo nzuri, music nzuri, style tofauti za michano, wako wadogo wanachana vizuri mno, wana style mno, lakini bahati mbaya wanakosa muda wa kuandika mistari. Na sio kwamba hawajui, wanakosa muda. Sababu ukichunguza wadogo wengi nyimbo zao za mwanzo ni kali mno, lakini baadaye wanakuwa washapata hela, wanakuwa wanatumia muda mwingi kukesha, kufanya burudani zingine, starehe nyingi. Matokeo yake ile uwezo wa kuandika kidogo unashuka kwenye nyimbo zao mpya, ingawa wanakuwa wanaweza kuziboost sababu wanakuwa tayari na uchumi. Ila nadhani kwenye upande wa uandishi wanahitaji kidogo utulivu, ila kwenye namna nyingine kwangu mimi hip hop inakwenda mbele, michano, style, watu wako active sana. Kwa hiyo kwangu mimi hip hop ni best, bado ni muziki bora sana.
Hapa kati wanao Young Killer na Young Lunya kidogo wakazozana hivi, wakabebana kidesign, mmoja akatoa freestyle session 5, mwingine akatoa session 6. Nadhani zote ulizisikia na zilisumbua sana. Hipi uliona kwako ni the best?
Wanasema siku zote mkubwa huwaga ashindwi, labda anachoka tu. Katika hali ya kawaida biashara lazima ifanyike, lakini mwisho wa siku Young Killer ni moja ya vizazi vya hip hop ambavyo vimezaliwa tu, vimezaliwa ambavyo yani vimezaliwa vifanye hip hop. Ameanza hip hop kipindi ambacho Hakikuwa na gap kubwa kama ambalo kina Lunya analipata kwamba sasa hivi unaweza kufanya nyimbo ukapata promotion si ya nani, lebo gani. Kwa hiyo kutoboa kidogo ni rahisi kwenye connection, lakini Killer ana ile talent ya asili kabisa. Na nadhani bado hata kama amefanya hii nani yao ya juzi, lakini bado Lunya ana nafasi ya kujifunza kupitia Young Killer. Young Killer ni bad number, ni kitu kingine sana. Kwa mimi nadhani wamefanya vizuri wote, lakini bado Lunya ana kitu cha kujifunza kwa Killer. Yeah.
Majuzi majirani zetu wa Kenya wakatujaribu hivi. Wakajaribu madogo ambao wako kwenye rada ya bongo ya hip hop. Nadhani baba uliona. Na uliona majibu yaliyotoka kutoka kwa Rosa Ree, Montra the Future na wengine. Ulionaje kwanza kile kitendo cha Khaligraph kutoka Kenya kutujaribu sisi wa Tanzania?
Ndio hicho ambacho tuliongea mwanzo kwamba namna fulani ya upangaji wa mashairi, sisi ndio wenye Kiswahili chetu. Kwa hiyo mashairi kwa maana ya vina na mizani kidogo, kama kuna mahali ambapo watu walionekana kama walizembea, watu walikuwa busy kuangalia video yangu inatoka vipi, kuangalia mashairi yake yatakuwa mazito kiasi gani. Kwa hiyo ile kitu nafikiri yule Mkenya ametumia advantage. Asingesema hivyo miaka 5 au 10 iliyopita, sababu alijua sisi tulikuwa tuko vizuri zaidi kwenye upande huo. Ila hapa katikati kidogo kizazi cha sasa kuna namna ambavyo kinashindwa kukaza, kuna namna ambavyo kinalegeza, kinafanya mziki wa mazoea. Kwa matokeo yake anapata challenge kama hizi. Ingawa naamini ile challenge ilikuwa katika hali ya utani tu, kwa sababu katika userious kabisa ukweli bado Kenya hawezi kufanya mziki sana na Watanzania kwenye upande wa michano. Bado hip hop yetu iko juu juu sana, lakini hii iwe kama alert kwa wasanii wetu kwamba sasa jamani, mpaka hawa jamaa wanaanza kutuchezea hivi, kuna kitu ambacho tunakosea. Kwa hiyo mimi nadhani kuna namna fulani ya udhaifu ambao wauondoe sasa, warudi kwenye mistari yao na misingi yao, watarudi kwenye mistari kama zamani. Lakini mpaka sasa hivi hawa Wakenya wanaongea, lakini bado uwezekano wa kuwagusa wabongo kusema kweli hawawezi bado sana.
Mimi swali langu la mwisho la kumalizia kabisa. Kwa sasa hivi tuna ALIKIBA, tuna Diamond Platnumz, tuna Harmonize, tuna Rayvanny, tuna Marioo. Wewe kama baba katika hili battle la watu watano ambalo linaendelea kwa sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava, nani unahisi ni zaidi na apewe nyota zake kwa sasa hivi bado anafanya poa sana?
Mimi kwangu siku zote naamini Diamond amefika mbali sana. Amefika mbali kwa maana anaweza kuwa ni wa kwanza, yeye ni wa pili, wa tatu, wa nne hivyo hivyo. Lakini akaja mwingine wa tano, wa sita. Lakini bado hapa katikati challenge imekuwa kubwa sababu nagundua kuna vipaji vya kipekee kama Rayvanny, kipaji kama cha Konde Boy. Konde Boy ana kipaji cha kuzaliwa nacho cha asili. Kwa hata kipindi fulani nilishawahi kumwambia Mondi kwamba mtu ambaye anaweza akamtoa kwenye reli akamyumbisha kabisa ni yule pale Harmonize. Konde Boy tofauti yake na Mondi ni kwamba Konde labda ni kitu ambacho kimezaliwa kiimbe, umeelewa? Sio kitu ambacho kinaimba kwa shinikizo la watu, kwa nguvu ya pesa au na uchumi. Hapana, Konde Boy ana kipaji cha asili cha kuzaliwa nacho. Lakini kama haitoshi, Rayvanny ni mwandishi bora sana, mwandishi bora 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 sana. Na Alikiba ni mtu ambaye anatakiwa kupata heshima kwa sababu kumbuka yeye sio kizazi chake hiki, kizazi hiki cha nyuma, yeye kizazi cha zamani. Lakini bado ameweza kumaintain kwa kipindi ambacho hawa wadogo wamekuja vipaji vikubwa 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 sana. Mtu kama Marioo sidhani kama ni mtu ambaye wa kizazi cha sasa hivi. Ni mtu ambaye anaimba muziki ambao utakuja kesho kutwa, lakini anauimba mapema kabla. Kwa hiyo ni mtu ambaye kautangulia muziki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni watu ambao wana namna ambavyo wamepishana pishana, ila tu Simba anabakia kuwa Simba kwa sababu yeye ni Simba. Kama haitoshi, kwa mambo mengine mengi connections zimeshakuwa nyingi upande wake, kidogo inaweza kawasumbua wenzake. Kwa upande wa kuimba si vipaji, kuchana, Konde Boy mimi naamini anafanya vizuri. Rayvanny ni mwandishi ambaye ni kichaa kabisa kwenye kuandika. Marioo ni mtu ambaye melodi yake haijazaliwa tena yani. Yeah.
Okay, Baba Tundi, hapo hapo umeshafanya show nyingi sana na tumeona show zako ukifanya zilikuwa mpaka watu wengine wanazimia na kuonyesha maajabu kwenye show, lakini sasa hivi vijana wamekuwa na show zao ambazo mpaka watu wanafikiria tofauti kidogo, wengine wanaingia na majeneza, wengine wanaingia na nyumba. Hizi performance ambazo sasa hivi tunaziona Baba Tundi, kwenye upande wako wewe ukiwa kama legendary kwenye mziki na ukiwa kama baba, unazizungumziaje?
Mara nyingi wanapenda kusema ni ubunifu unahitajika, ubunifu, mambo kama hayo. Watu sasa wanajaribu kuishi kwa ubunifu, kile ambacho lugha ya kimjini wanasema kiki. Labda ile ndio wanasema kiki, lakini mimi nadhani ni wanasema ni ubunifu. Ila wakati mwingine tukubaliane wadogo zangu, lazima tuwe wa kweli na wawazi. Penye riziki hapakosi fitina, majungu na kila aina ya vitu. Kwa hiyo sasa hivi muziki ni hela, muziki ni utajiri, muziki ni ubilionea. Sioni ajabu kwamba yako mengine yanafanyika katika ulimwengu huu tulionao sisi, lakini wenzetu wanafanya kwenye ulimwengu wa sasa, labda wanafanya kwenye ulimwengu mwingine. Ila mwisho wa siku mimi naamini kile kinachofanyika kinachoongezeka ni namna ya kutengeneza ubunifu ambao utawafanya mashabiki wao wazidi kuwa makini na wao, wana attention na wao, waangalie wao, wasikize na wafuatilie. Sababu pia sasa hivi kuna mambo ya viewers, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho ni kigeni, angalau watu wanaweza kuwa wakaona, mtu muangalie huyu jamaa anafanya kitu gani. Naona mimi nimekuja hapa kufanya kazi na Chino Wanaman, nimekuja kufanya kazi na Rayvanny, nimekuja kufanya kazi na Marioo, ambazo unafanya hip hop kwenye piano, kwa sababu natafuta kile ambacho watu wanasema sasa, ngoja tumwangalie afande.
Huwezi kukariri mambo tu, na sio akili sahihi kupanda mbegu sehemu ambayo unajua hii sehemu nikimwaga hizi mbegu haziwezi kuota, afu unamwaga juu ya mawe kwenye vichaka. Lazima uone kwenye ardhi nzuri na umwage mbegu zako. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ni eneo ambalo wanalitumia wao kama kuonyesha ubunifu wao, kuonyesha uwezo wao wa kiuchumi, kama haitoshi kuweza kuvuta watu kwenye sanaa yao wawafuatilie hivyo.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,